Hatua hiyo imekuja ni baada ya baadhi ya madiwani wa baraza la halmashauri ya wilaya hiyo kuitaka serikali kuangalia ni kwa namna gani inaweza kuwalipa wakulima ambao hawajafungua akaunti kutokana na kuwa na madai ya muda mrefu.
Kama ni bodi ya pamba au watu wa ushirika watusaidie, kutakuwa na mbadala gani kama kutatokea wakulima ambao wamegoma kabisa kufungua akaunti vyetu vya serikali, ili waweze kuangalia mbadala wa hili kama itatokea hawa wakulima ambao wameweka msimamo kwamba wao hawana shida na kuhangaika na masuala ya benki.
Wa ulipiaji benki, wananchi wetu kidogo wanapata shida. Kuna wengine wanalima labda robo ya eka, kuna mwingine labda analima nusu ya eka. Kwa hiyo wanapata shida sana namna ya ufunguaji wa akaunti benki inaleta matatizo.
Diwani wa kata Runzewe Mashariki Masanja Maduhu amesema kuna haja ya kutolewa elimu kwa wakulima juu ya umuhimu wa kufungua akaunti benki, kwani wengi wao umri umeenda na hawaoni umuhimu wa akaunti na ni jambo geni masikioni kwao kutokana na kuwa na mazoea ya kutokutumia akaunti.
Muombe mkuu wa wilaya, kwa sababu sisi tunakwenda kumaliza muda wetu kufanya vikao vya inakuwa ni muda ambao haupo. Tuombe mkuu wa wilaya, tuwaombe na watu wa ushirika, tuwaombe na watu wa benki. Ingawa sasa watu wa benki na watu wa ushirika, kwa mwananchi wa kawaida mkulima anakuwa naye na mashaka. Kumbe angekuwa ni mtu wa kuchaguliwa au akaenda mkuu wa wilaya akafanya mikutano, inawezekana watu wale wakaingia ile wakapata ile elimu, baadaye wakafanya hilo tendo, kwa sababu wakulima wengine umri umekwenda zaidi ya miaka 70 80. Sasa hajasoma shule, ukimwambia mambo ya benki kidogo inakuwa ni shida, ingawa serikali ina lengo jema kwa wananchi.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Nikas Mayala amesema utaratibu huo ni mgeni, lakini hakuna namna zaidi ya kukubali na vitu vingine lazima viwepo katika mfumo, hali inayosaidia kutokea dhuluma ya aina yoyote.
Wanapata changamoto katika ufunguaji wa, ni maelekezo ya serikali na ni matakwa ya kisera. Tunahama kutoka huko gizani, sasa tunaenda kwenye mwanga. Tujenge huo utamaduni kwamba fedha zetu ziwe kwenye mabenki, na tunapotaka kuzitoa tuzitoe tukitoka kwenye benki. Zinapunguza upotevu na lakini zinazuia watu wenye nia ovu ya kuendelea kutumia wakulima wetu.
Mwaka huu pamba haitauzwa kwa fedha taslimu, ambapo kila AMCOS imetakiwa kufungua akaunti pamoja na wanachama wao ili hela ipitie benki kama anavyobainisha mkuu wa wilaya hiyo Saidi Nkumba.
Kuwa na mkulima ambaye bado ataendelea kukaidi hatalipwa fedha zake. Fedha zote zitaingizwa kwenye akaunti ya AMCOS. Kwa hiyo hazitatoka fedha kwenye akaunti yoyote AMCOS yoyote kwenda kwa mkulima bila mfumo wa kupitia kwenye akaunti ya mkulima husika. Kwa hiyo twende tusiende tukawaelekeza wakulima vinginevyo. Wale wakulima ambao wanasema hawatataka kujiunga kwenye akaunti mpaka kipindi ambacho cha mauzo hawatapata fedha.